Alafu hapo hapo wanawaza eti kwenda kuharibu tena miundombinu, eti wakaharibu tena bwawa la Mwalimu Nyerere. Alafu mtu anasema ni maandamano. Eti mtu akitoka hapo akaharibu tena mwendo kasi. Hayo maandamano yao Disemba 9 wanawasema hayo. Ndio mikakati yao ndio hiyo. Nawaambieni ukweli. Wakitoka hapo wamesema wakaende wakalipue treni ya mwendo kasi. Ndio target zao. Wakitoka hapo wanaenda kuyavuruga tena maji. Ndio mikakati yao walivyoipanga ni hivyo. Na sasa hivi wanasema watakwenda tofauti na vile. Ndivyo wanavyozungumza wao wenyewe. Ndio maana dada yao mmoja baada ya kuona misheni zao zinafeli akaanza kuwalilia Watanzania. Jamani, Mange Kimambi ni jina anayenyonya damu za Watanzania. Na waambieni ukweli. Mange Kimambi, Twaha Mwaipaya na wengineo wote ni Watanzania wanaonyonya damu za Watanzania. Mtanzania ndugu yangu, ni muda wa kutafuta maisha yetu. Tusijaribu, tusikubali kukumbwa na kundi ambalo halina maana. Leo hii mimi niseme sawa, mmezungumza baadhi ya vijana, tumezungumza, ujumbe umefika. Rais ameteua sasa kiongozi wa vijana, kuna waziri special wa vijana. Sisi kama wananchi tumpe dhamana rais wetu kwanza, tumpe dhamana, tumpelekee malalamiko yetu waziri wetu. Bwana, vijana tuna tatizo 1, 2, 3, 4, 5, tuone serikali itatutekelezea. Na milango ya kwa rais iko wazi, sio mpaka kufikia hatua eti kutaka kulipindua taifa. Eti watu wanasema wanataka wampindue rais, watu wanataka kuipindua. Hivi nyinyi mnajua maana ya kupindua taifa? Ukipindua taifa, taifa mnavyotaka lipinduliwe, hakuna kijana atakayebaki salama na hao watakaopindua, hao wanaotaka Ford Foundation.